Ajira sio kwamba hazipo, ajira zipo, lakini ofisi ama hizo kampuni, iwe serikali iwe binafsi, wanataka uwe na uzoefu wa miaka 3 mpaka 4, yes, mpaka 5.
Zinataka uzoefu.
Kwa hiyo pia inakuwa ni changamoto kwa vijana, sawa, kuhusiana na swala la ajira. Kwa hiyo mimi ningekutana naye kwa mfano, hata akija kuja hapa nitamuomba ikiwezekana, katika swala la vijana na ajira na uzoefu katika kazi, liangaliwe kwa ukubwa zaidi.
Nafikiri katika hilo sisi hapa ofisi yetu ya Quantum inaweza kawa ya mfano. Binafsi nimeshuhudia watu wamepata ajira fresh from chuo.
Chuo.
Wanafika tu kwa sababu ya uwezo wao direct.
Yes.
Hawana uzoefu, ishafanya kazi wapi nini, wanaingia direct wanapata ajira kabisa. Uko naona na kazi yafanya kitu gani zinaendelea. Unajua sisi vijana tunapitia vitu nyingi, vishawishi nyingi, pressure nyingi ambayo inapelekea tunajikuta sasa zile pressure zinatupeleka mwenye mwemuko.
Kweli. Ndiyo.
Wanao show watumiaji wengi wa mitandao za kijamii ni wa vijana. Kwenye mitandao ya kijamii kuna mambo za mastarehe, watu wanakula bata.
Ndiyo.
Wanaokula bata ni watu gani? Ni wa vijana. Sasa sisi ambao tunakuwa tunafuatilia, na sasa tuko kwenye dunia ya mtandao ambayo mitandao inalazimisha sisi tuilishe kila kitu.
Yes.
Ndio maana mtu anaweza akaposti kwamba jana nimewahi kulala sana na sio kawaida yangu kwenye mtandao, kitu ambayo yani why you told us that. Uko naona tu katika jamii ambayo mitandao yani inalazimisha tuilishe kila kitu. Ndio kuna vitu vingine hata kwa hali ya kawaida huwezi kuona. Joel Nanauka, ukitoa yeye kama waziri wa vijana, lakini wengi tulimtambua na kumjua kama motivational speaker.
Mwalimu.
Uko naona mwalimu ni mtu ambaye alikuwa anatengeneza mitazamo chanya katika jamii, iwe ya vijana na makundi nyingine mbalimbali. Anayo uwezo hiyo. Mtazamo chanya ni pamoja na mtu ambaye labda amekata tamaa, anaamini labda kwa elimu yake ndogo hawezi kufanikiwa na kufikia malengo ambayo yatamsaidia kuweza kufanya kitu gani, kuishi maisha ambayo alikuwa anayataka. Kwa sasa yeye kama motivational speaker, Kiswahili yake sijui ni kitu gani, ana uwezo wa kumjenga huyo mtu na kumjengea uelewa na kuona kwamba kumbe kupitia elimu yake ile ile ama kupitia hali yake ile ile, labda kama ni mlemavu au labda anatoka katika jamii au maskini sana, ana uwezo wa kufanya baadhi ya vitu ambayo ikampelekea mambo yake ikawa iko mzuri sana. Kwa sasa neema ama jambo mzuri ni kwamba mtu huyu sasa yuko katika nafasi ya kiongozi na maamuzi.
Yes.
Nafikiri kama vijana kuna kila haja na sababu ya kumupa ushirikiano
Yeah, ni kweli kabisa.
Joel Nanauka kuona basi namna gani anaweza akatusaidia na kutuvusha, na ili jambo bora na lilo bora zuri zaidi, wizara yake iko chini ya ofisi ya Mheshimiwa Rais.
Yes.
Uko naona wale kwamba ni hapa na hapa mambo zinakuwa zinaenda.
Yeah.
Kwa hiyo tumuombee, tumupatie ushirikiano vijana, tuanze kumwambia kwamba sisi tunataka nini, lakini tusifike kule tukaanza kumwambia kwamba tunapata telezi kwa shida. Hiyo nayo itakuwa changamoto.
The Bantu, The Bantu.